Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara kabisa huku Iloto, bwana, wilaya ya Rungwe, huku ndiko watu wanamsendi ofu huyu binti mzungu, lakini huyu ni msimamizi AK Macron. Dada, ongera na kupendeza, ongera sana.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felista Mkumbwa.
Kirista Mkumbwa.
Ndio.
Watu wangetamani kujua ulishapata mwenza tayari?
Bado.
Bado nafasi ipo, kwa sababu Kasumulu TV watu wanatuona tuko mubashara kabisa.
Ndio.
Kuna wengine wanatamani kupata mtu wa kuoa lakini hawajaona. Sasa wanapokuona kwenye Kasumulu TV na nafasi ipo ya kuolewa, basi wapungie mkono watu wanakutazama. Bwana, safi kabisa, nafasi bado ipo. Wewe unapatikana wapi labda?
Mimi napatikana Sogea.
Sogea.
Ndio.
Huyu mzungu leo unayemsindikiza huyu ni rafiki yako?
Ni binamu yangu.
Ni binamu yako?
Ndio.
Anaanza kuianza muda si mrefu ndoa yake, na leo tuko nyumbani kwenu kwa ajili ya kumwaga. Una lipi la kumtakia huyu sasa anapoanza kuianza ndoa yake Jumapili?
Mimi namtakia heri katika safari yake anayoenda kuianzisha, na namwomba Mungu akawe mke mwema na akawe mama bora katika familia yake.
Yes.
Mungu amjalie amani, ikawe ndoa yenye amani na furaha siku zote kwenye maisha yake.
Bwana, safi sana. Uko vizuri sana lakini pia wazazi wetu ambao umetuandalia misosi na misosomulo wote wageni waliko wanakuja kwa ajili ya sherehe, ungesema nini kwa hao?
Mimi napenda tu niwashukuru kwa kazi walioifanya na pia Mungu awabariki kwa kujitoa kwao.
Thank you. Na huyu shemeji yako sijajua ni shemeji yako?
Yupi?
Mume wake mtarajiwa.
Ndiyo, ni shemeji yangu.
Atakutazama pia hapa. Una lipi la kumwambia kabla hajaanza kuishi na dadake?
Kwanza namkaribisha kwenye familia yetu, lakini pia nampa hongera kwa kupata mke mwema.
Bwana, safi kabisa.
Ndio.
Mpige kigelegele shemena. Bwana.
Alililili.
Bwana, safi sana. Mtazamaji wetu huyu nafasi bado ipo. Kama wewe unajisikia una joto basi mtafute ili mjue myajenge. Haleluya.
Amina.
Na mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko na bibi harusi mtarajiwa. Ikumbukwe leo ni siku ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025. Tuko eneo hili ambalo linaitwa
Loto,
Iloto. Bwana, hii ni wilaya ya Rungwe.
ndio kijiji cha Isaka.
Bwana, safi sana. Kijiji cha Isaka. Kwanza bibi harusi mtarajiwa, ongera kwa kupendeza.
Asante, asante sana.
Hongera sana. Bwana, watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Anastasia David Mwakabanga.
Ndio. Bwana, safi kabisa. Huku Iloto ndio nyumbani kwenu huku?
Huku ndio nyumbani kwetu nilikokulia. Nimezaliwa airport, lakini tukiwa wadogo sana tukahamia huku.
Ndio. Huku mama ndio anaishi mpaka sasa.
Mama mpaka sasa anaishi Izumbwe.
Bwana, safi sana. Tumekuja tuko huku nyumbani kwenu sasa.
Ndio.
Labda katika familia yenu wewe ni mtu wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtu wa tano kuzaliwa katika watoto 7 tulio hai.
Ndio. Bwana, safi kabisa. Na katika familia yenu labda ni wangapi ambao ni wazungu kwenye familia yenu?
Kwenye familia yetu tumebahatika kuwa na wazungu wawili. Mimi ndio nikiwa mkubwa, yupo na mdogo wangu anaitwa Upendo, namwambia hai kwako mdogo wangu.
Bwana, safi kabisa. Labda sasa wewe mpaka umekuwa mzungu kwenye familia yenu mpaka umetokea hivyo, labda unaweza katuambia sababu ya kuwa hivyo, labda umepata historia mpaka umekuwa hivyo, unaweza katuambia sababu?
Ukiangalia kisayansi unaweza, lakini turudi tu kwa ufupi kwenye historia, inasadikika huko nyuma walikuwepo watu kama sisi.
Ndio. Ndio.
Ukiona wazazi wangu walikuwa na vina, kuna vitu vinaitwa vina au jinsi kwa Kiingereza, lakini twende kwenye Kiswahili kizuri. Wazazi wangu wote wawili nafikiri walikuwa na vina vya kupata watu kama sisi, ndio maana tumetokea wazungu na wengine wale. Lakini siku hiyo ya kutungwa mimba yangu bwana, wazazi wangu walikuwa vizuri, ndio maana nikapatikana mzungu.
Bwana, safi sana. Pia leo wanakusendi off, ulikuwa oni wanakusendi off.
Ndio, ndio.
Huyu mume wako mtarajiwa anaitwa nani jina lake?
Mume wangu mtarajiwa anaitwa Samehe A Mwankili.
Bwana, Bwana sasa ni mwenyeji wapi huyo Samehe?
Mwenyeji wa Busokelo Kisegese, mpakani mwa Kyela na Tukuyu.
Bwana, good sana. Watu wangetamani kujua mpaka mnakutana na huyo bwana harusi mtarajiwa. Tupe kidogo historia, mlikutana kutaneje wapi baba?
Kwanza bwana, rafiki yangu huyu mpenzi wa moyo wangu, tulikokutana sisi bwana kanisani.
Kanisani.
Kanisani, maanake mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, hata yeye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Kwa hiyo tulikutana wakati tunahubiri Injili bwana, pale boda Kyela Tanzania, kwa mchungaji Baraka Somani Fumbo, Fumbua Mafumbo.
Ako nani alienda pale kati ya wewe na yeye? Nani alikuwa mshirika wa Fumbo?
Wote tulikuwa washirika wa Fumbo, ila mimi nilikuwa nikisali pale boda, yeye akisali kule kwao Kitegese.
Okay. Labda mpaka kwa ikatokea sasa kwenye maombi au nini kicho, yani mpaka mnaamua kuanza uchumba, mlianzaje anzaje? Kwa sababu watu wanatamani kujua, sio ndio wengine huko ni mabachela yake mafurubu, hawajajua jinsi ya kuanza kuchumbiana. Waambie jinsi mlivyoanza nyinyi. Haleluya.
Yaani kwa kweli, kwanza muda mwingine unajua unaweza ukawa unamtania mtu anambia, yani si nyie muoe na nyie si nyie muolewe. Hapo hapo wala hata sina ndoto ya kujua kabisa kwamba huyu anaweza kawa nani mume wangu, yani utani mwingi kama hivyo.
Watazame. Ndio.
Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku nami namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu yani alivyokuja pale, namshukuru Mungu, mambo yangu yalikuwa yani kidogo, watu si unajua dharau nyingi nini hivyo yani, lakini saizi wote ukiangalia umati mkubwa unamtukuza Mungu kwa ajili yangu, yani hiyo nawapa big up sana.
Bwana, safi sana. Mna muda gani kwenye uchumba wenu mpaka leo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025? Mna muda gani kwenye uchumba wenu?
Uchumba wetu unaweza ukachukua kama miezi 7 mpaka 8 hivi.
Yaani katika miezi yote mlikuwa mnasomana tabia.
Yaani kama kawaida na kuweka mambo sawa. Unajua sisi wa kwa Mungu tukaona tusikurupuke, tufanye vitu vizuri vya kimungu Mungu kama leo unavyoona.
Ndio. Bwana, safi sana. Kwa unaye pia huyu mpenzi wako mtarajiwa wako anatoka leo ana huko Busokelo anakuja hapa leo.
Ndio anakuja.
Bwana, safi kabisa. Ulikuwa na lipi la kumwambia hani wako mume wako mtarajiwa?
Yaani bebi wangu, hani wangu kwanza. Mungu akubariki, maana katika mabinti wengi uliowaona wenye fedha, wenye kila aina ya uzuri, lakini ukaniona mimi nafaa kuwa mke wako. Na mimi nakuahidi mbele ya wazazi wangu kwamba sitakuangusha, na umepata mwanamke bora, sio bora mwanamke.